Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Ndugu mtazamaji, siku ya leo nataka nikuelekeze vyakula ambavyo vinafanya vizuri sana kwa macho yako. Kuna watu wanasumbuliwa na macho, wengine hawaoni usiku, wengine hawaoni mbali, wengine hawaoni karibu, wengine macho yanavimba, yanachomachoma, yanauma, yanatoa ukungu na kadhalika. Sasa ndugu mtazamaji, kwa ajili ya kulinda macho yako nimekuandalia mchanganyiko wa vitu ambavyo inatakiwa utumie ili macho yako yaweze kukaa vizuri, yaweze kupendeza. Karibu sana. Kwanza kuna carrot. Unaona carrot ndugu mtazamaji, carrot ina beta carotene, vitamini A ambayo inasaidia seli ya macho kuweza kuona vizuri, yani eye cell. Lakini pia hata ukiangalia ringi ya carrot, Mungu aliweka specific kwa ajili ya macho yako. Kwa hiyo carrot ina vitamini A kwa wingi, na ninaenda kukuelekeza namna gani uchanganye huu mchanganyiko ili uweze kutumia kwa njia ya juice. Itakusaidia sana, itasaidia sana macho yako kukaa vizuri. Kwa hiyo carrot ina vitamini A kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya macho yako. Carrot ina luteins. Hizi ni phytochemicals ambazo zinasaidia macho kukaa vizuri, pamoja na antioxidants ambazo zinalinda macho dhidi ya mwanga mkali. Unaona? Kwa hivyo utakapotumia carrot itakusaidia, lakini carrot pia inazuia uchovu wa macho, macho kuchoka kwa haraka. Utakapotumia juisi ya carrot ukichanganya na hivi vingine, basi utapata matokeo mazuri sana. Lakini pia kuna machungwa. Machungwa ni specific kwa ajili ya macho. Ina vitamin C, ascorbic acid ambayo inaimarisha kinga zako na macho yataona vizuri. Lakini pia ina antioxidants, viwasumu specific kwa ajili ya macho yako pamoja na ngozi yako. Itakusaidia sana kulinda macho yako. Namna ya kutumia naenda kukuelekeza. Kwa hivyo machungwa, jamii za citrus fruits, tumia kwa kiasi kikubwa, inasafisha macho vizuri sana. Lakini pia tango kama inavyoonekana, tango ni nzuri sana. Hii ni alkaline fruits, ni tunda ambalo linasafisha mwili kiujumla. Tango ina vitamini C ambayo ni nzuri sana kwa kusafisha macho pamoja na antioxidant, yani viuasumu ambazo itakusaidia sana kulinda macho yako na utakaa vizuri kabisa. Na kama utatumia tango ukichanganya na karoti, basi usiku utaona vizuri sana kwa wale ambao hawaoni vizuri usiku, na inasaidia sana retina katika macho yako, na hakika utakuwa na macho yanayoona vizuri. Kitunguu maji ni chakula kingine kizuri cha macho. Ina quercetins ambayo ni nzuri sana kwa macho. Ina uwezo wa kuweka retina uka vizuri kabisa na utaona vizuri. Pia kitunguu maji huondoa vimbe mbalimbali katika macho yako na kuondoa wrinkles, utakaa vizuri sana. Lakini pia ina selenium ambayo ni nzuri sana kwa macho yako. Pia kuna boga. Boga ina vitamin A kwa kiasi kikubwa kama unavyoona carrot katika mfumo wa beta carotene. Ni nzuri sana ukichanganya na carrot kama una shida ya macho, itakusaidia sana. Hili ni boga. Squash, unaona pumpkin iko vizuri sana, hasa unachukua nyama yake, sio mbegu, unachukua nyama yake hiyo steak, alafu unachanganya hapa, mambo yanaenda vizuri na hakika macho yako yataona vizuri sana. Boga inayo lutein na zeaxanthins. Hizi ni phytochemicals ambazo zinafanya vizuri sana katika macho yako, na pia ina vitamini E kwa kiasi kikubwa ambayo itakulinda vizuri, italinda macho yako vizuri kabisa dhidi ya maambukizi ama magonjwa kutoka nje. Pia ina vitamini C ambayo iko vizuri. Kwa hiyo boga ni chakula kizuri sana cha macho yako. Sasa namna gani unaweza kuandaa huu mchanganyiko? Chukua nyama ya boga, ile steak yake. Chukua kiasi kidogo kama gramu 50, katakata vipande vipande. Umeona? Alafu chukua carrot zako kama mbili, katakata vipande vipande, changanya pamoja. Alafu chukua vitunguu maji, chukua vitatu, unaona kama hivi, katakata vidogo vidogo, changanya kwa pamoja. Alafu chukua na tango, tango nusu, katakata, changanya pamoja. Baada ya hapo itatakiwa blend huo mchanganyiko, saga vizuri kabisa, mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka iwe very smooth. Baada ya hapo sasa inatakiwa uchuje juisi yako, utakadiria maji kwa kiwango kile ambacho unahitaji wewe. Baada ya kuchuja maji yako safi, juisi yako nzuri, unaweza ukatunza kwenye friji, aidha ukaanza kutumia. Lakini baada ya kuchuja hiyo juisi umeipata, basi chukua chungwa moja, kata au machungwa mawili, alafu kamua juisi yake peke yake.
Alafu changanya kwenye mchanganyiko wako ile juice vizuri kabisa. I say, kwa siku tumia nusu lita. Tumia nusu lita kila siku ndani ya siku 90, sasa na miezi mitatu. Usipoona matokeo, I say uniambie, nami nitashangaa. Utapata matokeo mazuri sana, na pia inaenda kusaidia hata matatizo mengine, hata ngozi yako itanawiri vizuri sana. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza mchanganyiko ambao uko makini sana kwenye macho yako. Boresha macho yako, boresha ngozi yako. Asante sana, usisahau kusubscribe, kushare na comment hapo chini, nami nitapata. Tukutane katika video nyingine. Bye bye.